Kitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Ibalabala tangu mwaka juzi mpaka nyanyika ushagamu ulenga katuni kutali
Tunadodosa na kupitia stori magazetini. Mani mlukagula nyenye kuko. Unapitia kwenye mahusiano magumu?
sana sana.
Yanakutesa sana.
Oh, hata rangi haikuwa hivi.
Sasa ukuwa hivyo kweli kiukweli.
Nilikuwa mweupe tu.
Nakupa dawa, mtazamaji pia nataka nikupe dawa.
Mm. Mm.
Umefuatilia, umehangaika, umemtafuta sana na umegundua kwamba kiukweli hakupendi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nakupa tiba kwenye hilo, usije ukabaki tu unazidi kupungua, uzito unapungua, sukari inapanda, pressure inapanda.
Nakuelewa, nakuelewa. Mm.
Nakupa tiba nambari 1.
Mm.
Cha kwanza, kubali kwamba huyu mtu kweli hakupendi. Yes. Na, yani nakuepusha tu kwenye hayo maumivu.
Eh.
Lakini kitu cha pili ambacho inabidi ukifanye baada ya kukubali, epukana kwenye vile vitu ambavyo kama ukikiona, ukigusa au ukishiriki kinakufanya uumie.
Eh. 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 Eh.
Mfano, ulipewa zawadi ya sweta, nguo, shati, viatu, hivyo vitu bwana, bora ukavichoma au vitupe au kavifiche au gawa, kwa sababu kadiri unavyozidi kuwa nacho kinazidi kukukumbusha na unazidi kuumia zaidi.
Eh. Eh. Mm. Nakuelewa.
Namalizia anko ili tuwe comment sasa.
I get you.
Lakini pia epuka kwenye vile vyanzo vilikuwa vinakutanisha mara kwa mara. Yawezekana ni vya kielektronic au si vya kielektronic, kwa maana kwamba kwa njia ya kuchati, meseji, au kwenye account hizi za Facebook, WhatsApp, vile vyote vile epukana navyo, kwa sababu kadri unavyozidi kupita pita kwenye hiyo account zake, unapita pita kwenye magrupu ambayo mnachati pamoja, ukiona zile chattings unazidi kuumia zaidi. Cha kufanya, kwepa kabisa. Hebu ondoka kwa muda fulani, baada ya muda fulani utarudi. Kadri unavyozidi kubaki hapo utakufa mjomba.
Abantu bada wakati ge mvumilivu ili mbifu.
Sasa sio kwenye mapenzi. Pede katika kitabu cha Makani tuso kuchambula magazeti kama ilivyo ada. Karibu sana tuweze kuungana tena katika uchambuzi wa habari kadha kadha. Ndio mimi hapa nina magazeti ya Uhuru, nina Nipashe, Jamvi la Habari, lakini pia nina Habari Leo.
Ndemi yangu wagwe molofu.
Gwiji la habari.
Mm. Ndemi yako tina majira ya amini wakati.
Hapo bange wewe.
Abamachinga amini sauti ya wanyonge.
Abagafu.
Wananchi munyanyi, yani Mtanzania.
Sawa. Ehe.
Ninaomba nianze na gazeti la Mwananchi, ndugu mtazamaji, nadhani tutakuwa pamoja nami moja kwa moja katika habari kubwa iliyokolezwa wino.
Yep. Moja kwa moja.
Basi wino wolof itigila de Warioba Chadema wafunguka utekaji.
Sawa. Utekaji.
Warioba Chadema wafunguka utekaji. Fili tukalafilitusi wakawa nzile viteka wa viongozi wa Chadema, abantu ba Chadema.
Jaji huyo. Ndio kwa ngingani. Nani?
Yani kwamba watu waliotekwa zaidi ni watu wa vyama pinzani ukilinganisha na watu wa vyama tawala.
Pinzani, yes. Tawala.
Simaanishi kwamba chama tawala hawatekwi baadhi, ila wa
Unafuta kauli.
chama pinzani hususan Chadema wanatekwa sana. Kwa Warioba naye aliongelea kwamba serikali inazungumziaje, na kuna baadhi ya viongozi wa chama pinzani walisema kwamba mbona serikali haijatoa nini?
Tamko.
Haijatoa tamko kuhusiana na hao watu ambao hawajulikani. Yaani abantu va povali, lakini kama si povali, lakini wanateka watu. Maana yake ni nini?
Au wao wenyewe kwamba kwa sababu ni wachache, au nitumie lugha gani? Wachache, kwamba kati ya hawa wachache wanawania nafasi zile kwa nguvu sana. Kwa hiyo kwa sababu mimi najua tuko wawili tu kwenye nafasi, basi natumia kila jitihada kuvuta rudi nyuma ili mimi nibaki nichukue nafasi. Huenda.
Kwamba wanatekana wao kwa wao.
Mimi ni mtazamo.
Hiyo mtazamo na wenyewe upo, lakini mwenye haki au mwenye wajibu wa kusimamia haki za binadamu, licha hata haki za binadamu, ulinzi wa mtu binafsi, si ni vyombo vya dola, si ndio?
Na raia mwenyewe ana wajibu pia.
Sawa, raia, lakini pia na vyombo vya dola.
Sawa.
Ambacho walikuwa wanalalamikia ni kwamba vyombo vya dola mpaka saizi havijatoa tamko lolote. Si kama mnanielewa? Kwa sababu mimi hapa nilipo ninalindwa na jamii, lakini pia polisi wananilinda, jeshi la polisi I mean, liwe la kata pamoja na la wilaya mpaka taifa kiujumla.
Nakuelewa vizuri. Okay. Okay.
Ehe, ninalindwa. Hasa walitamani tamko litoke kwenye hivyo vyombo ngazi ya juu.
Twende habari nyingine yangu.
Lakini habari nyingine anasema, nimalizie, anasema wakati Jaji Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, baraza la vijana Chadema laja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja.
Sawa. Sawa. Pendekezo hilo ni lipi?
Si kama mnanielewa?
Pendekezo ni lipi?
Wamekuja. Sasa tulitegemea rais azungumze, tulitegemea rais akemee utekaji, lakini rais yuko kimya.
Sawa. Sawa.
Tulitegemea awajibishe Wasaidizi wake, awajibishe IGP, waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay. Sasa kuna vitu vingine rais tunamkimbizia tu lawama, uongo kweli?
Of course.
Sasa kama watu wanatekwa kaeneo fulani Oysterbay, kwa nini tusiangalie mkuu wa ulinzi maeneo ya hapo Oysterbay?
Lakini kwani siku zile waziri mkuu anazungumza kuhusiana na swala yule mtoto yule albino yule au na watu wenye mahitaji maalum, yamekuwa matukio yakijitokeza mara kwa mara.
Kwa
Alizungumzia pia kwamba na utekaji unaoendelea, anasema kama vyombo vya dola vinaendelea kulifanyia kazi.
Unaoendelea wa watu vinaendelea.
Kwa mimi nadhani huyu mkubwa atulie.
Habari nyingine anasema abiria ndugu sasa kufuatilia basi likiwa safarini, yani nengu ni wewe safiri uluma pa Mafinga mpaka Kunzombe, sio kama mnanielewa, au Mbeya au Dar es Salaam, ndugu zako wanakuwa wanalifuatilia ile basi mpaka unapofika.
Sawa. Okay. Sawa, sawa. Sawa.
Kuna faida na hasara kwenye vitu kama hivi.
Yaani hilo najaribu kwenda.
Ukweli uongo? Hebu unaweza kunitajia faida mbili?
Sasa faida nambari moja ni kwamba kwanza kuna dharura ambayo hiyo ni personal dharura, yaani personal emergency.
Na kweli.
Mimi bwana leo nikasema familia yangu, safari yangu sitaki wajue. Lakini najua kwamba naenda huku kuna issue hii na hii. Ni ya kifedha na ni njema kabisa.
Nakuelewa.
Lakini sasa pamoja na hayo, wife naye anaanza kufuatilia, na anajua sasa kuna namna, kuna faragha za watu sio lazima ziwe. Ukishasikia faragha sio lazima ziwe wazi.
Safari sio faraga, safari sio faraga.
Kwa mantiki gani?
Ukizungumzia kutikila safari faraga unakuwa unakosea. Haya, wakati mwingine unaweza kukuta umedanganya familia kana kwamba unaenda Njombe, kumbe unaenda Dar es Salaam, kumbe unaenda Dar es Salaam.
Anka kumbe unaenda Makambako, Dar es Salaam.
Au wana zoom tu kwenye simu pale safari yako ya basi.
Sasa hiyo ndio nasema ndio faragha.
Au ukapata dharura ukasema nishikie Mlogolo, kwa sababu Mlogolo nina binti wa zamani, wanajua kwamba umeshikia wapi Mlogolo.
Mlogole wa zamani ndio.
Hii mimi naona ina faida wakati fulani, lakini kwa wakati fulani kwa sisi vijana tutalijadili baadaye.
Mlogole. Tutaliweka sawa.
Taarifa nyingine za wanawake, sababu wanawake kuota ndevu, mbinu na mbinu za kuepuka.
Sawa.
Sababu aba mama siku hizi vimele finutsa.
Bakaba njele vile ya roba bakaba njele.
Wakaanza kuwa na finutsa mjomba, yani unakuta ndani.
Hivi ni hormonal balance ya? Ni hormonal balance.
Na ile wataalamu wanasaga ni hormone imbalance.
Hormonal balance lakini
Yaani pelvic la hormone imbalance, yani kwamba hormone sikati runo mwili kwa mama huyu.
bile tikatilo olo abangi bina manusa hela.
Abangi bake vina base. Vina base. Yani vina manusa, yani pewe kuingira mgati huwezi kutofautisha.
Hiyo ipo.
Unakutikila mkibaba alikwina mkimama alikwi.
Hauwezi mkapita mundu au yes. Alafu nabi moga nabe wimoga.
Na wewe wimo.
Yani ndio utofauti.
Kwa kama unaenda dukani kununua wembe, unanunua aina ngapi?
Haina offers.
Lakini ameshatoa sababu. Tumeshagundua kwamba vyakula vyetu ili wakati fulani vinachangia hormone imbalance.
Yes, of course, of course. Family planning so
Hii kitaalamu madokta anasema hormone imbalance, lakini pia ukiachana na hivyo madawa mbalimbali tunayotumia pia yanapelekea hii shida ya hormone imbalance.
Madawa tunayotumia kila siku yanakuwa changamoto sana. Okay, tumalize, tumalize, tumalize.
Ya mwisho, naomba nimalizie ya mwisho.
Sawa, sawa.
Anasema aliyechoma picha ya Samia akosa faini aenda jela miaka hii miwili amehukumiwa.
Uwe. Yes, alihukumiwa ya miaka 2.
Hamna cha vipi furaha. Sisi tuna mama yuko pale Ikulu, sehemu ambayo Tanzania tunaitegemea, tunamtegemea, si ndio? Akitoa tamko kula nato vanhu va kumfindi tuko vila unakutiga mama lozendani afu ukusa ukimunwela wenyanyi picha we nani?
Tikubila. We nani? We nani? Ehe. We nani?
Kwa hiyo huyu hamna faini, wamegonga nyundo mbili.
Kailani.
Kama anyanyi picha ya rais huyu, kuna siku watoto wake wakimuzi atachoma watoto wake nyumbani.
Ndio. Mama yake mimi nina hofu na wazazi wake, na ukianza kuchambua uingie kinagaubaga kuonyesha wazazi wake hali itakuwaje hasa. Kwa hiyo nakulitazama.
Huyu ina hasira. Ango twende gazeti jingine.
Mtazamaji, twende katika gazeti la Uhuru, habari kubwa kabisa ambayo imekolezwa wino inasema serikali yatoa maagizo ulinzi rasilimali baharini.
Ne sinzile. Nakuelewa.
Hii safi, anasema kwa nini ni muhimu kuhakikisha ulinzi na usalama wa bahari kwa usafiri majini na kuzuia shughuli haramu baharini.
Nakuelewa.
Kila mmoja ashiriki ili tupate matokeo chanya.
Nakuelewa.
Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko katika ukurasa ule wa pili.
Doto Biteko. Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Gazeti la Line. Nadhani ni njema kwa sababu pale ni njia ile ambayo ni ya barabara kuu ya kuelekea nje na kuingia ndani. Bategwe kiki.
Ukitaka uende Pakistan, Egypt, Misri, alafu kuna
Yep. Japo kuna njia nyingi, kuna njia ya maji, pia kuna njia Ya
Lakini ya maji ndo njia ambayo ni kongwe, lakini pia ni simbo
maji mara nyingi wanatumia, wanasafirisha bidhaa sana sana na abiria wa binadamu, lakini sana sana bidhaa basi wamekuwa wakiziship kwa namna hiyo, jambo ambalo panahitaji ulinzi shirikishi sana.
sana. Yes. Nakuelewa. Twende, nakuelewa. Yes.
Kwa hiyo imekaa vizuri Mheshimiwa Biteko. Lakini pia boti kuendeleza ukomo wa riba 6%.
Na kweli BOT, Benki ya Tanzania, ndio.
BOT inamaanisha kwamba ndio anasema BOT, yani BOT.
Yes.
Lakini pia habari nyingine anasema JKCI ilivyookoa maisha ya mtalii. Lakini pia Mbeto CCM ipo tayari kumpokea Nasol Mazrui katika ukurasa ule wa 4.
Nakuelewa.
Nimalize na habari ya mwisho, anasema Tanzania yafanikiwa kudhibiti biashara haramu viumbe pori katika
Nakuelewa. Ninaenda gazeti jingine, sauti wa Machinga.
Avagaf.
Sauti ya nyonge ya mini, sauti ya wagafu.
Avagaf.
Ilitwila abagafu.
Sawa.
Abagafu pepa vifile mjomba mulikisage.
Twende.
Habari ya kwanza ambayo ni habari iliyokolezwa wino inasema Benki Kuu yaamua riba kuwa 6%.
Ndio. Ndio.
Yaani imepunguza riba kwenye baadhi ya bodi kwamba iwe 6%.
Unakumbuka sijuzi hapa na si ndio huko ambako benki kuu yapi kwanza?
Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Ya Tanzania.
Yes.
Na okay, nimekuelewa BOT. Pamoja na kwamba imepunguza huku chini vipi kwenye ile mkopo wa nini tunasema kausha damu.
Kausha damu.
Mambo je yatapata unafuu kwa sababu sijuzi hapa kwamba vyombo vya habari vilitoa vilieleza niseme manunguniko na malalamiko ya wananchi kwamba kiukweli unaweza kukopa milioni 2 ukaja kujikuta unalipa milioni 12 fidia.
Ne. Milioni
Umenipata vizuri?
10.
Hapo bado hujakamilisha mkopo halisi.
Hivi hivi Benki Kuu sina matawi karibia kila kanda.
Hapana, benki kuu tunayo moja Tanzania.
Njo Mbeya kuna tawi la Benki Kuu Mbeya, yes.
Tawi. Lakini benki kuu ni moja.
Ni moja, lakini si nimesema ina matawi karibia kila kanda.
Nadhani ni ofisi saidizi.
Anasema kwamba Dr. Biteko awataka wataalamu kutafsiri uchumi wa bluu.
Sawa.
Wataalamu kutafsiri uchumi wa bluu, na kama tulivyoona kwamba amesisitiza
Hivi blue au blue?
bluu.
Okay. Sasa nimeona alivyoandika hapo blue.
Bluu, amesisitiza kwamba uchumi wa bluu kwanza tuwekeze kwenye, umezungumza kwenye masuala ya maji, si ndio?
Kwenye swala za bandari, yes of course kuna
Maziwa, mito na kingine nini?
yep. Maziwa umetaja.
Mabwawa, na mabwawa na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo tuwekeze huko kwa sababu huko kuna uvuvi, lakini usafirishaji na vitu vingine, lakini pia kuwafafanulia wananchi waweze kuelewa jinsi ambavyo vinaweza kukuza pato la taifa.
Safi kabisa.
Ya mwisho anasema benki ya NMB yaipiga jeki shule amani za milioni yaipiga jeki shule samani za milioni 10.
Sawa? Milioni 10, safi kabisa.
Benki ya NMB hapa tukiona wanagawa hizo samani benki ya NMB.
Wampiga jeki. Safi kabisa. Basi nadhani twende tuame tuna gazeti jingine la Nipashe, lakini kabla ya kwenda gazeti la Nipashe, wanaotupatia nguvu sisi hapa ni Road Locks.
Toa. Twende gazeti jingine mjini. Nakuelewa.
Hawapo pale Kinyanambo B, karibu na majengo ya Asas kwa juu kidogo, basi ofisi yao iko mahala hapo.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Hawa wanahakikisha kwamba wanabadilisha muonekano wako kwa kuhakikisha kwamba wanakuanzishia dreads kama unahitaji pengine, lakini pengine unataka kubana au unataka pengine kuzisafisha zikae katika muonekano fulani.
Nakuelewa. Nakuelewa. Nakuelewa.
Wanaume tunapenda wanawake wenye muonekano fulani.
Yaani ukimuona anatambulishika kwamba bwana nilikuwa nazungumzia kwamba ni wife material wangu.
Yes. Alafu muda mwingine sasa kama niko na mwanamke mzuri, sitaji mpaka muulize. Mtajua tu kwa sababu nitamshika mkono.
Mtajua, mtamshika begani nini, unapukuta pukuta nywele ambazo ameenda pale dreadlocks, yes.
Kidogo tunapiga story, nitamweka mkono begani. Yuko vizuri. Kikitefu cha Makani. Gazeti la Nipashe anko, habari ya kwanza wamekoleza wino, wanasema watoto pacha na njiti hatarini.
Yes.
Kwa sababu gani? Bingwa Muhimbili aanika tatizo linalofahamika kwa wengi, atoa tahadhari. Habari hii inapatikana katika ukurasa ule wa 3.
Lisilofahamika kwa wengi, si ndio?
Lisilofahamika kwa wengi, atoa tahadhari katika ukurasa ule wa 3. Habari hii inafafanuliwa kwa upana zaidi.
Ni kweli tunashukuru serikali ilishafanya saizi vifo vya watoto njiti vinazidi kupungua kwa sababu kevivika mnani mlijoto kuna finu vya fitengenisi joto kwa anaweka mle watoto wana kama alikuwa amezaliwa chini ya umri wake basi anazidi kukuzwa, baadaye anakuwa vizuri.
Abana njiti pede sana. Vinazidi kupungua sana sana. Nakuelewa. Kama incubator hivi, ila sio incubator. Yep. Yep.
Ninadhani kwa sababu ya sababu zingine hizo ambazo hazifahamiki, lakini najua Shirika la afya au likiwa chini ya waziri wa afya Ummy Mwalimu wanalifanyia utafiti na mwisho wa siku watakuja na suluhisho.
Kabisa kabisa. Mheshimiwa.
Sisi tunawakubali, tunawaaminia. Au unasemaje yangu?
Haya. Katika habari nyingine pia anasema maprofesa watangaza dawa kudhibiti udanganyifu mitihani katika ukurasa ule wa pili. Tuliona juzi hapa vioni.
Vyuoni lwakutigila vanu kevi kwifanyili mitihani amaprofesa simukagwi wakavisili fikamera fila vatigi CCTV manyifiku wati bado nafanyana mitihani wanajua
Tiani. Pamoja na hayo. Pamoja na hayo kuna watu wanajua kuchiti. Hivi unajua kuna ile mtu hasa watu wanaovaa miwani mimi na waheshimu sana. Mtu anaweza akavaa miwani akaigeuzia mkono wa kulia lakini macho hapo kushoto yote kama alivyo.
sana.
Kwa wale watu mimi nawaheshimu sana.
Anaangalia kwanza watu wanaovaa miwani, cha kwanza ni wasafi.
Kuna sawa.
Si kila mtu kuifanila miwani, wasafi, alafu pia wana muonekano.
Mbona kufala ufale
Yaani ukimwona mtu mwenye miwani automatic huyo ana akili, yes, nakuelewa.
Nakuelewa. Amekaa kidaktari daktari hivi.
Kwa hiyo sasa maprofesa wametafuta dawa yenu, nyinyi mnaoangaliziana, tunajua tumewapeleka vioni, kumbe mnaenda mnaanza kufanya upumbavu.
Wamegundua baadhi ya vitu kwamba vile vile hopeless.
La.
Basi twende tena habari mbili za mwisho. Nasema tume ya mipango yahakikishia usiri watoa maoni dira ya 2050.
Nakuelewa.
Tume ya mipango hiyo.
Yes.
Lakini pia nisema habari mbili za mwisho. Habari ya mwisho nasema utafiti hali ya sekta ya habari nchini washtua. Hao ni katika ukurasa wa 18 mtazamaji.
Nakuelewa. Mimi nina gazeti la Majira.
Basi twende.
Gazeti la Majira mimi ndo namalizia, maana ndo la mwisho. Anasema hivi, habari kubwa, BOT yaridhishwa kuendelea kuimarika uchumi wa Tanzania. Yasema ni kutokana na utekelezaji sera thabiti za kukuza uchumi, yabakiza riba ya mabenki 6% tu.
Okay.
Riba ya mabenki 6% tu. Kwa hiyo BOT kama kawaida wamefurahishwa na ukuaji wa uchumi wa kutigira uchumi uganga mwiki wa Tanzania.
Kuelewa.
Kwa hiyo tujitahidi hata sisi
Sasa uchumi mboga naamka. Nadhani mwananchi pia aone kwamba kweli uchumi umepanda, kwa sababu uchumi unapokuwa unaongezeka, mwananchi asibaki akilia, basi bidhaa zishuke bei, maji yapate kwa wakati, umeme uwepo, sio uchumi unapanda ingali nzima nganga kwa wananchi, hiyo sio poa.
aone, yes. Yes. Ninachofikiria mimi ni kwamba ukishaona tamko limetoka kule BOT, kule si ndo na mapesa kule, mapesa kwa gaigo na si ndio taifa yanalala kule.
Naam. Taifa zima sawa.
Kwa hiyo akishaona kwamba ni nani inaenda vizuri, na sisi wananchi taratibu tutaanza kuona.
Twenzetu.
Taarifa nyingine inasema kwamba Biteko hifadhini viumbe kulinda mazingira nchini, hiyo tumeshaiona.
Okay.
Serikali yawahakikishia umeme vijiji vya Manzwagi Kidunyasi.
Okay.
Hii ni katika ukurasa wa 5, ndugu mtazamaji.
Okay.
Kwa hiyo vijiji vyote ninashukuru huku wilaya Mufindi vijiji ambavyo vimebakia havina umeme ni vichache sana.
Ni vichache sana, ni vichache sana.
Tuseme mkoa wa Iringa kiujumla, vilivyo vingi karibia asilimia kubwa vimeshapata umeme.
Kabisa.
Kwa hiyo serikali inajitahidi, lakini pia habari nyingine nasema NIS yaja na mkakati kukabili majanga kwenye kilimo la kutigia viuatilifu, lakini pia kufanya uchunguzi wa mazao kwamba haya yanakubali katika hali ya hewa gani.
Kabisa kabisa. Okay. Okay.
Kuna wangi wakale si imbegu gani manyi kunani kumfindi kuna ndo nyani dholofu, si ndio?
Beba nani? Sawa, sawa.
Wakaleta mbegu ambayo inakomaa baada ya miezi 3.
Miezi mitatu.
Imekomaa mvua ndo zinachanganya. Abantu so ibanga kutu yakaoza sasa tufanyaje?
Gagao tio.
Shika mnanielewa?
Ni hatari sana.
Tumalize ya mwisho.
Tumalize.
Ya mwisho nasema kwamba UVCCM kuzindua kampeni maalum ya vijana kesho. Hii ni katika ukurasa wa 8.
Okay.
Ya mwisho nasema wanajeshi 25 wahukumiwa kifo Kongo.
Wanajeshi.
Wanajeshi 25 hawana
Ako jamvi la habari nasema Rais Samia ni msikivu, amedhamiria kuwatumikia Watanzania. Huyo ni Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu dada, ninakuelewa na ninamfahamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia anasema hifadhini viumbe na kulinda mazingira ya baharini, Daktari Biteko amesema.
Ni kweli. Nakuelewa?
Lakini pia asema uchumi wa buluu, hiyo ni buluu, sio blue.
Ni kweli.
Buluu ni shughuli zote za kiuchumi zinazohusiana na bahari, maziwa makuu na rasilimali zake.
Yes. Ngakulongea.
Lakini pia anasema uchumi wa bluu mchangiaji mkubwa wa maendeleo katika ukurasa wa 4.
Nakuelewa.
Lakini pia wizara na taasisi za serikali zatakiwa kushirikiana na DMI.
DMA.
Bwana.
Ninakuelewa. Kwa hiyo ndio.
Nimalize na habari chache za mwisho. Pia anasema uchumi wazidi kuimarika.
Nakuelewa. BOT imesema hiyo. Yes.
Yes, lakini pia Daktari Biteko ataka tija ya mikutano katika ukurasa ule wa 7 katika gazeti la Habari Leo.
Nakuelewa.
Lakini pia thamani ya NSSF yaongezeka 77% ukurasa ule wa pili.
Nakuelewa. I get you.
Nimalize na habari ya mwisho katika jamvi la habari, anasema Daktari Mwinyi asifu uhusiano Tanzania pamoja na Msumbiji. Na baada ya kusema hayo, tuende tuhamie kwenye habari za mikino,
Nakuelewa, ni kweli uhusiano umekaa vizuri. Habari za mikino, I mean habari za michezo tunaenda.
habari za michezo.
Mimi nikienda moja kwa moja katika gazeti la Nipashe michezo, Nipashe Mikino anasema kocha huyu kocha atua nchini kumalizana na Simba.
Sawa, nipyufye.
Kocha huyo msaidizi wa Raja Casablanca, kocha aliyekuwa msaidizi wa Raja Casablanca anakuja kuchukua mikoba ya Benchika kuinoa timu hiyo kwenye huu msimu wa 2024 2025.
Okay, wacha kabisa, wacha kabisa. 25.
Kwa hiyo Simba sasa baada ya kukosa kocha kwa muda wa miezi kadhaa sasa wanapata amsha amsha.
Okay, okay,
Stars yapangwa kundi H kufuzu AFCON, wamepangwa na Congo tena.
AFCON 25. Lakini pia anko gazeti la Majira ya michezo anasema Daktari Ndumbaro asifu mfumo wa Simba Sports Club.
Yes. Nakuelewa.
Anasema waingia ushirikiano na Vodacom. Safi. Mbona wala makanga fa mchezo kuwa gari.
Nakuelewa, yes. Abala bakanga muko bala bakoko.
Ehe. Kabisa kabisa. Lakini pia Taifa Stars Congo DR anasema kutana tena AFCON 25.
Mlikisageni.
Habari hii imejirudia.
Nakuelewa, nakuelewa.
Anko mimi namalizia tuna michezo bwana Spoti.
Twende tumalize.
Spoti wa Machinga Sport anasema Tanzania DR Congo DRC Congo kundi moja AFCON 25.
Nakuelewa. Kundi moja 2025 nakuelewa.
Lakini pia Oryx Gesi yampa ubalozi Shilole.
Ana style huyu si ana kile kimgao, ana ule mgao wa shishifudi.
Na
Abantu ke bita mkwini ana kimgao
lakini okay, nimalize na habari chache za mwisho. Nasema kibabe Simba Sports Club ya shusha beki kutoka Afrika Kusini.
Nakuelewa.
Lakini pia nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajane Ifakara. Ni malize na habari za kule nje humwani, hata Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo.
Nakuelewa. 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 Kwa Barcelona imeamua kujitia kitanzi iweze kumuuza, wenyewe watalipress.
Ango tumalize na habari gazeti la mwisho.
Niende Uhuru gazeti la Uhuru michezo anasema bilioni 50 kutumika kukarabati uwanja wa CCM Kirumba, uwanja upo huko Mwanza ambao utakuwa ukitumika katika michezo ya ligi kuu.
Wanasema Kilumba sawa
Lakini pia Metacha Mauya watemwa Yanga. Metacha huyu alikuwa golikipa namba 2 wa timu ya Yanga.
na kuzingatia kabisa.
Kwa hiyo wametema pamoja na mwenzake Mauya ambaye alikuwa ni mchezaji.
Kwa hata kwa namba moja nani sasa?
Hapa namba 1 si Diarra. Diarra inamaanisha atamleta namba 2.
Wamesha confirm?
Namba 1 si ndio aliyekuwa na daka hata msimu uliopita.
Tunaingia katika mwaka mpya mjomba.
Ameongeza miaka miwili Diarra. Kwa hiyo atakuwepo mpaka 2027.
Kwa hiyo atabaki namba moja.
Atabaki golikipa namba 1.
Utaniambia nini?
Tunaambia nini?
Sawa, sawa.
Stars DRC Congo kundi moja AFCON 2025 Okra atemwa Yanga.
Okay? Makafu nyingi
Wengine wakasema kwamba kwenye michezo unajua kuna utani mwingi.
kabisa.
Wakasema kwamba Yanga msiwe mnapenda sana kurudia matapishi ambayo Simba wametupa. Wila baba, kwa sababu walimtupa Ajibu, Yanga wakamchukua.
Nakuelewa? Sawa.
Wamemtupa nani Okra, Yanga wakamchukua.
Okra. Wamemtupa mwingine nani?
Wakaja wakamtupa Niyonzima, Yanga wakaja wakamchukua.
Wakamchukua.
Saizi Simba wamemtupa Chama, Yanga wamemchukua.
Chama. Na kwa jinsi ninavyoona japo bado Chama anaweza kuja kuleta mapinduzi makubwa sana Yanga.
Owe.
Lakini ango Mlonge tasu mtazamaji kitu kimwe.
Mtazamaji, mimi nikwambie tu ukweli, siwezi kuishi bila wewe, na kiufupi mimi na wewe ni kitu hiki kimoja.
Siwezi kuishi bila wewe. Kimoja.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nimkumbushe mtazamaji.
Kimoja. Sawa.
Ulwakutigila abantu sikusike bikwisemwa. Ulwakutigila ubutamu wa lugandaganda usukuli.
Sawa, sawa. Sawa. Ni kweli. Maana gandaganda ni jamani ni maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa sababu tuwakumbushe
Kuna watu wamechukulia kama kana kwamba upande ula yada hanga ni siku sukuli sawa.
Ulugandaganda lusukuli lusukuli. Kumbe lupololi.
Sawa.
Kwa hiyo uwe makini kuflabu ko na sehemu zingine mbalimbali.
Sehemu zote sawa.
Muwe makini kwa sababu lugandaganda pololi
Tepolo liye. Katika habari ambayo imetrend kwenye kichwa changu, imekuna akili yangu ni hii ya Shilole kupata ubalozi kwenye hawa wafanyabiashara wa masuala mazima ya gesi.
nakuelewa. Nakuelewa. Sina kimgawa, nakuelewa.
Eneo na kimgahawa.
Nakuelewa.
Sasa Shilole ana mgahawa. Kwa Kihehe unasemaje?
Shilole ina nyumba ya kugutsila, ina nyumba ya kugutsila filio. Yaani ana nyumba ya kuuzia misosi.
Misosi, mgahawa.
Yani kiduka cha mgawa aigutsa fueni.
Sasa nyumba si Kiswahili anko? Nyumba bado ni Kiswahili.
Mlikisage. Inakaa ya kugutsifilio basi tulongane deni.
Nipe mkono.
Apale ukienda anauza chai, anauza I mean maziwa ambao kwa Kihehe tunaweza tukasema agutsa livele ilivele.
Sawa. Maziwa. Amatsi ilivele.
Kika unanielewa?
Tukushukuru sana mtazamaji, sisi tumefika mwisho, tukutakia jioni njema.
Yes.
Kikitefu cha Makani. Habari kemkem za kitaifa, kimataifa, burudani, sanaa na michezo.
Barabara tangu mwaka juzi nikausha damu ulanga katune kutali.
Tunadodosa na kupitia stori magazetini. Mani mlukagula yunyenye kuko.